Na mke wangu niliolewa nikakaa kijijini kwao. Jamaa zangu kaanza kunisala pale sokoni. Jamaa mwana akasema nini nimeolewa? Kama nimeolewa. Tena hapa nakuja kufanya kazi niende Kigwe kwa mke wangu huku nyumbani shafukuzwa. Kwa sababu nimeolewa. Tena wazazi wananiambia nimeolewa na mke wangu. Naambia ndio. Baba, mimi nimeolewa na mke wangu. Mama, ngoja niende kwa mke wangu. Si mke mwenzako. Na wewe mke wangu, mama yangu, baba yetu si tunakaa kisasa. Baba yangu kahamia kwa umemuoa. Na mimi naenda kuolewa. Unakujua? Pale ni kwa MABIJILI kule. Sio hapa Makulu hapa. Na yeye akaolewa nikamwambia, na mimi naenda Kigwe naenda kuolewa. Tulia. Natafuta pesa naenda wapi? Lakini haki yangu haikonyang'anywi hata siku moja. Ajaribu kusema tu, wewe ni niambia we. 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 Hapo umegusa pengine. Hapo pengine. Hapo ndugu yangu tulia. Nitakutembeza bila nguo turudi kwetu. Kabla majira hayajafika. Sasa alipoangalia amebadilishiwa, hakukubali yule mwanamke, akasema leo kitaeleweka, tunakwenda kwa mfalme. Sikiliza maneno ya mfalme, anasema kama kweli hicho ndicho cha kwako, hiyo ndoa ina uhakika. Bwana unapata kama unateseka kila siku, hakikisha nini kinaingilia. Kama shetani kaingilia au ndoa ndogo imeingilia, vunja hiyo roho na ikateketee kwa jina la Yesu, ili ubaki kwenye amani ya kweli kweli.
Amen.
Unafikiri imani tulionayo ya kitotototo hivi? Nasema imani tulionayo ya kitotototo mpaka Mungu anaamua kuachilia majeshi ya kulinda usiku na mchana. Laiti tu hapa tulipo, kama tu angefunua tu uso papo, angalia ngoma zilizotanda hapo, utasema jamani, mimi sitoki, na mengine yako humu, na kwa jina la Yesu hayagusi mtu yoyote.
Amen.
Hata kama nikaa kwenye kona haigusi mtu Wala usingizi hauji, wala masikio hayazibwi.
Yeyote.
Tulishawakomesha toka mapema wakuu wa anga wote, na wewe uliye jirani yetu, wewe hutaibiwa tena, wala magonjwa hataingizwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima huko uliko.
Amen.
Kanisa wewe. Yule dada akasema kitaeleweka, yaani haki yangu mimi lazima Sikiliza ngoma, twende.
ipatikane.
Ehe.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo,
Akasema aka huu sio, umeangalia vibaya, macho yako na machengeza. Nasema sio. Ehe.
Bali mtoto wangu ndiye aliye hai,
Isipokuwa mtoto wangu mimi ndio huyo aliyekuwa Si unaona namnyonyesha, isipokuwa
hai. Na mtoto wako ndiye aliyekufa.
Huyo wakoko ndo huyo wakoko ndo Ana kwamba umekufa mwenyewe tu, alikwambia nifuatilie nani?
Ndo amekufa, amekufa.
Habari ya imani yako na mimi vipi? Kwanza mimi nilikuwa nakupiga tu kiki kwamba kama na mimi naokoka. Umeokoka wako umepoteza mwenyewe. Kwani mimi nilikushika mkono? Nilikulazimisha unifuate kwenye misere yangu. Wewe vipi? Mbona mimi imani yangu niko fresh? Wewe vipi? Mpaka umekuwa dangadanga. Dangadanga si dangadanga. Nitajibu huko. Ehe.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa.
Akasema tena, sio bwana, Naona hivi huyu sio wa kwangu huyu. Wangu wa kwangu ndo amekufa, umenibadilisha. Akasema ah! Ehe.
Na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Eh. Nikupe swali fulani au kitu fulani. Unawaza kwenda kufungua duka pale Agape. Mungu amekupa kabisa. Wiki hii au wiki ijayo, mwezi huu nataka nikafungue. Nimeshapata na frame pale kwa Agape. Wiki ijayo naenda kulipia. Kabla hajapia kufika vya jamaa kalipia miezi 3. Kila biashara nishaweka. Unaonaje hiyo? Hujawahiwa hapa? Hujabadilishiwa? Unakuta jamaa anauza na kabisa anaweka na muziki. Inde inde. Unawaza hapa sasa nikapike uji pale kwenye, unashangaa mtu ameshafika anauza na uji. Unaona? Hapa usiku. Wapi?
Usiku.
Wakasema sio, wakasema sasa hapa kila mahali wananiwahi sasa hapa naanza kupeleka yebo yebo mnadani. Unakuta yuko mnadani na yebo yebo zake. Mwingine. Alo, mimi niliteseka. Wakati naanza huduma niliteseka.
Robo ya mwaka mzima niliteseka.